Mtazamaji wa A Digital, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu wa kuchagua kiongozi wa nchi ambao utafanyika mwaka 2025, nazungumzia mwakani, sio mbali sana. Na kama umefuatilia utaona asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanatumika sana kuongoza yale maandamano ama kampeni wanakuwa ni dereva bodaboda. Sasa swali ni je, huwa wanapata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka ama ni yule ambaye wanaongozana naye kwenye maandamano pasi na kujua kwamba ni kiongozi sahihi ama sio kiongozi sahihi? Naitwa Maria Alphonse, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia nipo na kaka hapa na mada imefika kwa mlengwa. Habari yako kaka?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Sospeter Ezekiel.
Sospeter, wewe ni unajishughulisha na kazi gani, lakini pia ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi najishughulisha na bodaboda, mkazi wa Kigamboni.
Asante. Bila shaka umesikia kitu ambacho tumekuwa tukiongelea. Hivi ni kwa nini kipindi cha kampeni huwa mnatumika sana by the way katika kuongoza maandamano, campaign?
Swala la kuongoza maandamano au kampeni ni swala ambalo la mtu mwenyewe binafsi, kwa sababu swala la kuongoza maandamano, unapokuja kushawishiwa kwenye kuongoza maandamano ni kampeni, kutengeneza, kufanya kampeni, kwa maana kama kampeni, kwa sababu bila kufanya kampeni hakuna uchaguzi.
Okay.
Hamwezi kufanya uchaguzi bila kuwa na kampeni.
Okay.
Kwa maana hiyo, hivyo vitu lazima viwepo.
Ndio.
Upige kula usipige kula, hivyo vitu lazima viwepo.
Sawa. Mara nyingi huwa mnatumika sana kama nilivyokuambia hapo before, mtajaziwa mafuta full tank, mtazunguka. Huwa mnachagua kiongozi yule ambaye mnamtaka au mnakuwa mnakamatika na yule kiongozi ambaye mmezunguka naye? Of course tunajua kupiga kura ama kuto kupiga kura hiyo ni haki ya ni siri ya mwananchi, lakini huwa mnachagua kiongozi ambaye mnamtaka baada ya kuzunguka naye yule ambaye mnafanya naye campaign, lakini pia kuna yule kiongozi ambaye ni sahihi.
Kwanza kukujazia mafuta full tanki ni haki na ni wajibu wa yule ambaye anataka yeye afanyiwe hiyo.
Yeah. Yes.
Kwa maana hiyo, mimi kuniambia labda niweke mafuta yangu mwenyewe nianze kuzunguka, alafu nayapata short baadaye nirudi nyumbani nianze kupiga miayo ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo lazima wajaze mafuta full tanki na watoe hela ya kutwa nzima kwamba mimi napata.
Okay. Na umejiandaje katika kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa?
Tumeenda vizuri. Nasubiri tu serikali watoe tamko lao kama wanavyosema, kama mwezi wa 10 wanafanya ni uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Sasa kama wakishafanya hatua zinazofuata tufahamisha nini kinachofuata na kila hatua tutapatana nao
Wewe mtaa ambao unatoka unaitwa mtaa gani?
Vijibweni.
Vijibweni. Hebu naomba uniambie mtaa wa Vijibweni, mwenyekiti wa serikali za mitaa maeneo yale pale ameweza kuhakikisha kwamba anafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa mtaa ule?
Kufanya maendeleo huwa wanafanya. Unajua maisha wenye vitu kwanza hawalipwi ujue.
Yeah.
Wewe unaweza kufanya maendeleo lakini akaa vile vile naye tumbo lake linauma, unamwambia kitu anafanya kinyume na utaratibu. Na asilimia kubwa ndio maana ukiangalia hata wenye vitu wa mitaa wanakuja kutupiwa lawama na inakuwa ndio chanzo cha uharibifu. Hata inaonekana serikali haifanyi kazi, serikali kuu haifanyi kazi vizuri, ni kwa sababu ya hawa wenye vitu wa serikali za mtaa, wajumbe wa nyumba kumi kumi, kwa sababu wao wanatanguliza na wao maslahi ya kwao wenyewe, kwa sababu hawalipwi chochote.
Okay. Na pengine unashauri nini za serikali iweze kuwalipa ili waweze kuwatumikia wananchi pasavyo?
Cha kwanza inatakiwa kwanza mwenyekiti wa serikali za mtaa amesoma, amefika vidato vinavyoeleweka na amesomea kile ambacho atakwenda kukifanyia kazi. Na isitoshe hawa watu walipwe ili kuweza kuwajibika katika utendaji wao. Vinginevyo tutakuwa tunabaki hivi hivi. Ukinichukua mimi hapa darasa la 3, nikienda hapo ninafanya ninavyotaka, biashara imeisha. Kwa maana hiyo nchi inakuwa haiendi vile inavyotakiwa kwa sababu hakuna hivyo.
Sawa. Tunaelekea katika uchaguzi mkubwa pia wa serikali ambapo sasa hivi imebadilishwa, inaitwa, zamani ilikuwa inaitwa Tume Huru ya Tume ya Uchaguzi na sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Unadhani kubadilishwa kwa jina kutoka kwa Tume ya Uchaguzi kwenda Tume Huru ya Uchaguzi, tume itaweza kufanya kazi yake ipasavyo katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kiongozi wanayemtaka ama waliomchagua?
Inawezekana kwa sababu sio wameshaona kwamba tukikaa kwenye tume huru ndio itakuwa ni sahihi zaidi. Na tume huru ujue iko chini ya serikali kuu vile vile. Kwa sasa akili kichwani mwako utajua wewe mwenyewe. Ulichokichagua umeshakichagua, tumeshakubaliana basi, lakini ujue uko chini yangu mimi mwenye nyumba. Sasa wewe uje mgeni na biashara zako utaelewana baadaye.
Okay.
Na pengine unaweza kuishauri nini serikali katika uchaguzi wa mbele yetu?
Cha kuwashauri mimi siwezi kuwashauri kwa sababu mipango yote wameshaipanga. Hata kama kushauri utashauri kitu gani ambacho wanaweza kuelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani waanze kuingiza ushauri sasa hivi kwa mambo ambayo wameshapanga wao.
Na wananchi?
Wananchi tu wao akili kichwani mwao, wewe chukua rushwa, ukija mtu na rushwa yake wewe chukua rushwa yako. Usiache. Mimi nashauri hela akitoa mtu hata akitoa milioni wewe chukua. Lakini kwenye kupiga kura chagua unayemtaka, imeisha.
Okay. Sawa. Niseme asante sana na all the best katika kwenda kufanya uchaguzi sahihi mwaka huu na mwakani pia.
Sawa, asante.
Asante sana.